Ukumbuke tu kwamba ibada ya kutoa ni nzito, na ndiyo maana Mtume anasema katika hadithi sahihi, ma min yaumin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilani, hakuna siku yoyote ambayo tunapambaukiwa sisi waja wa Allah isipokuwa kuna malaika wawili huwa wanashuka special, wana dua zao. Yaqulu ahaduhuma, mmoja wao huwa anasema katika dua zake huyo malaika, Allahumma, ewe Mola, a'ti munfiqan khalafa, mpe yule mwenye kutoa katika njia yako badala ya alichokitoa. Wayaqulu al-akhar, na mwingine upande mwingine naye ana dua yake ya maapizo, anaapiza anasema, Allahumma, ewe Mola, a'ti mumsikan talafa, mpe mwenye kuzuia bakhili maharibiko katika kile alichokizuia. Dua mbili hizi zinaambatana na vitendo vyetu. Kwa mtoaji, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, mpe badala. Mzuiaji, a'tihi ya rabbi talafan, mpe maharibiko. Anaharibikiwa mwenye kufanya ubakhili na anaendelea na kupewa tena na tena aliyetoa kwa ajili ya Allah. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa ikiwa punje moja inatoa vishuke saba, ndiyo shilingi moja, shilingi 100, hulipwi 100 tu ile ile, idadi yake inakwenda inakuwa kama mfano wa mhindi uliokuja ukawa na vishuke saba, lakini kilichofichwa katika ardhi miongoni mwa mbegu na wakulima ilikuwa ni haba moja tu.
Allah sema wallahu yudhaifu liman.
Liman yasha. Lakini sio hizo saba tu, na Mwenyezi Mungu humpa nyongeza na nyongeza anayemtaka, kwa kuona bidii za watu na nia zao na kimbilio lao na faida na kujipinda anakojipinda katika kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, anasema katika aya tulizozisoma Allah, ni tabia ya shetani na utaratibu aliojipa na mazoea ambayo amejizoezesha na yeye anataka kuwazoezesha watu. Yaidukumul faqra, anakuahidini ufukara na umaskini mtakapotoa mali zenu kwa ajili ya kumpa Allah. Shetani huwa anakuambia hata kama husikii, lakini unaona kuna tug of war kati yako na moyo wako, nitoe nisitoe, nipeleke nisipeleke, nipunguze nisipunguze, nikachomoe benki kidogo nisichomoe. Ile negotiation kati yako na roho yako, huwa shetani anakuambiaje? Ashaitanu yaidukumul faqra wa ya'murukum bilfahsha. Shetani anakuahidini ufukara, anakuambia siku hizi mambo magumu, usipoangalia vizuri na hao mashehe wako msikitini watakufilisi, usipotizama vizuri utachekwa, utakuwa kesho huna tena. Yaidukumul faqra, anakuambia utakuwa maskini, utafukarika. Tena nakuletea na mifano ya watu, mtizame fulani alikuwa tajiri mkubwa, hana kitu. Mtizame na fulani alikuwa nacho, hana kitu. Mtizame na mwingine, mtizame na fulani. Na wewe unasema hapana, nisipokuwa makini nikajitia mimi mtoaji sana nitaharibikiwa. Kumbe kuzuia kwako ndo kuharibikiwa. Anasema ashaitanu yaidukum alfaqra wa ya'murukum bilfahsha, sio kukuahidini ufukara tu mnapotoa, anakubembelezeni mufanye machafu na maovu. Mali hiyo hiyo uliyopewa unaifanyia ndio kitambulisho au ndio chambo cha kumwasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Allah amekupa, amekupangia itumieje, kisha akakwambia katika mali yako kuna haki, wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum, katika mali zenu kuna haki na fungu maalum kwa wale maskini na walionyimwa, waliokuwa hawakubahatika. Allah akasema hao riziki zao zipitie katika mikono yako kutoka kwangu. Ndio maana Allah anasema qad aflaha almu'minun, wameshafaulu waumini, na miongoni mwa waumini ni wale ambao mali zao wanazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani atakuwa na nafasi kubwa kwako ikiwa ubakhili aliyokuahidi umeufanyia kazi, na ikiwa machafu ambayo yamesababishwa na mali yako ukachukua advantage kwamba wengine hawana, mpaka ukawa unawadhalilisha watu, mpaka ikafika pahali kwamba yule atakuja tu kwangu kwa sababu hana kitu, na akija kwangu basi ndo nafasi yangu. Yote haya yanasababishwa na mali yako.
Fahsha zinatokea kwa mali hiyo, badala ya kumasi, badala ya kumtii Mwenyezi Mungu na kuifanyia kazi mali. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mungu ambayo amekupa izungumze, ifanyie kazi katika yale yanayomridhisha. Na Mtume SAW salam anasema katika hadithi, inna Allaha yuhibbu idha an'ama abdahu an yara athara an-na'ma, Mungu anapenda anapompa mja wake neema, na miongoni mwa neema ni kukupa uwezo na mali. Allah anapenda sana akikupa mali hiyo haione ile athar ya ile neema na mali. Unamuonesha Allah athari kwa kumaasi, kwamba umenisaidia, mambo yangu yamekuwa mepesi kwa sababu ya mali ulionipa. Anasema Mwenyezi Mungu bado katika aya tulizozitangulia, anasema in tubdu sadaqati fani'imma hi. Hapa tunakuja katika aina mbili za utoaji wa sadaka. Mtapozitoa sadaka zenu wazi wazi, dhahir shahir, kila mmoja anaona kwamba fulani katoa. Kuna watu huwa wana criticize baadhi ya watu kwa kutoa sadaka zao, huku watu wanaona, wanasema hapati kitu yule, hana chochote yule, zero kabisa yule. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkizitoa kwa wazi, dhahir shahir, sadaka zenu, fa ni'ma hiya, hilo ni jambo zuri na ni bora, ni jambo la kheri. Fa ni'ma ni jambo la neema, limesifiwa, Allah amelisifu. Usihukumu mtu, hujui katika nia yake kanawiria nini, kanuia kitu gani, nini anachotaka katika khilali ya kuonyesha anachokifanya. Wala ukitoa sadaka tukikutaja tukakutangaza, usikasirike ukasema sikupeni tena kitu kwa sababu mmenitangaza, sikutaki kutangazwa. Yote hayo kwa Mwenyezi Mungu, maadamu nia yako unaitambua kwamba unafanya kwa sababu gani. Innamal a'malu binniyat, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nia yako. Kwa hiyo kama utafanya wazi wazi, Mwenyezi Mungu asema fa ni'ma, ni khair. Lakini wa in tukhfuha, pia kuna aina nyingine ya kutoa sadaka, na mtapoificha sadaka yenu, watutuha alfuqara, na mkawapa maskini na mafukara, fahuwa khairun lakum, hilo ni kheri kwenu nyinyi. Wayukaffaru ankum min sayiatikum, wayukaffiru ankum min sayiatikum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe makosa yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa muyatendayo yote ana habari nayo. Zote hizi aina tunazihitaji. Mwenye kutoa kwa siri atoe, mwenye kutoa kwa dhahiri atoe, na mwenye kutoa kwa siri na kwa dhahiri atoe. Alladhina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniyatan, wenye kutoa mali zao kwa siri na wengine wakatoa kwa dhahiri, watu wanaona. Yote haya ni anwaa ya sadaqa.